BMG pamoja daima.
Kwenye mkoa wetu wa Mwanza tuna miundombinu ya kimikakati na miradi mingi inaendelea. Ukizungumzia barabara, barabara sasa zinapitika, kazi zinafanyika, ingawa tuko kwenye kipindi cha mvua nyingi, lakini bado barabara zinapitika. Inatakiwa tu programu zetu za matengenezo tuzisimamie vizuri. Lakini nyinyi mnajua tumepata mradi mkubwa kwenye bajeti hii wa daraja la Busisi, ambao ni mradi mkubwa wa kimkakati ambao tokea nchi tumepata uhuru mradi huu umekuwa ukizungumzwa, lakini usanifu wa barabara mbalimbali umekamilika. Kinachosubiriwa tu ni kupata fedha, kama barabara ile ambayo tunapambana nayo sana tupate fedha ya Magu kupitia Ngudu kwenda mpaka Ungumawa, barabara ya kimkakati. Lakini na barabara zingine za Kamanga kwenda mpaka Buchosa mpaka kutokea Geita. Kwa hiyo kuna kazi zinaendelea, lakini miradi ya kimkakati ile ya majiji kwenye manispaa ya Ilemela na jiji la Mwanza, lakini miradi ya kiwanja cha ndege ambayo leo tunategemea ajenda hizi tuzipeleke haraka ili baada ya chakula cha mchana twende tukapitie miradi hii, na tumechagua miradi miwili: ujenzi wa jengo lile la abiria ambao Mheshimiwa Rais alisema tujenge kwa kutumia fedha za ndani kutoka jiji la Mwanza na manispaa ya Ilemela, lakini vile vile tutaenda kukagua ujenzi wa meli ambao unasimamiwa na kampuni yetu ya meli ya Marine Services kule bandarini South Port kule. Lakini ukitizama miradi yote kwa ujumla wake itakapokuwa imekamilika, hii ya meli takriban bilioni 550, karibu nusu trilioni. Lakini tunajua iko miradi ya kimkakati mingine, standard gauge inakuja. Tumeona matayarisho sasa kutoka Morogoro kwenda Makutopora inaendelea, lakini tunaona usafirishaji unavyozidi kuimarika. Shirika letu la ndege linaimarika sana, na kitovu kikubwa, senta kubwa ya biashara ya ATC ni Mwanza. Kwa hiyo sisi inatupa amani sana. Kwa hiyo tunapoendelea kujadili hizi ajenda, wajumbe, mimi ningeomba tuwe na umakini mkubwa. Miundombinu ya maji inaimarishwa sana, miundombinu ya umeme inaimarishwa sana. Yote hii ni kwa sababu serikali hii ilipambanua kwamba ni serikali ya watu, inashughulikia matatizo ya watu, na mwisho wa siku utendaji ule ndio maana ya sisi kuwa hapa, kuthibitisha, je, yanayofanyika ndiyo, na je, wapi kuna mapungufu, wapi tuongeze nguvu. Kwa hiyo niwatakie kikao chema na maazimio mema ambao mwisho wake sisi tutashiriki vile vile kuyasimamia kwa mustakabali mwema wa maendeleo ya mkoa wetu na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla wake, na vile vile tukiwa tunafanya kazi ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, kikao kimefunguliwa. Sasa tuendelee na kikao.